Ndege hizi za aina yake zilizonunuliwa kwa gharama ya shilingi bilioni 3 kwa ushirikiano na serikali ya Italia zinatarajiwa kuboresha huduma za usalama kwa wananchi pakubwa. Waziri Matiang'i vilevile amesema kwamba kufikia mwisho wa mwezi wa Julai, idara ya polisi itakuwa na jumla ya ndege 11.
Introduce session hii.
Na tukisalia na masuala haya ya usalama, kamati ya usalama katika kaunti ya Kilifi imeapa kupambana na wahubiri wanaoendeleza imani potovu na itikadi kali miongoni mwa washirika wao hususan wanafunzi. Na katika kaunti ya Bungoma, katibu msimamizi katika Wizara ya Elimu Simon Kachapin amewatahadharisha wakuu wa vyuo vya masomo anuai dhidi ya ubadhirifu wa pesa za umma. Akizungumza katika siku ya kufuzu kwa wanafunzi wa chuo cha sayansi na teknolojia cha Sang'alo, Kachapin aliwahimiza wakuu hao kutumia fedha hizo kuimarisha vyuo vyao.
Kenya shillings 30,000 will be direct capitation from the ministry, while the remaining 26,240 shillings can be settled by HELB loan to enable students join and complete TVET education.
Na hatimaye katika sherehe za siku ya elimu kaunti ya Samburu, gavana wa kaunti hiyo Lenolkulal ameelekeza kwamba shule zote za chekechea ziandikishwe kama shule za msingi. Amesema kwamba hatua hii ni katika juhudi za kurahisisha mpito wa wanafunzi kutoka chekechea mpaka darasa la kwanza. Wesley Tsuma, Nipashe Wikendi.